Hata Zuchu nimeshamshonea. Ninakumbuka ilikuwa ndo alikuwa na launch EP yake, sijui kitu kama hivyo. Nafikiri ilicost, nafikiri Diamond alinipa milioni 3.
Ambaye aliolipa ni Diamond.
Yeah, Diamond.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, na kama tunavyojua sasa hivi wanawake wengi wanapenda kupendeza, wanawake wengi wanapenda kwenda na wakati. Hata unakuta mwanamke ana miaka 50 lakini bado anajipenda na anaenda na fashion. Lakini leo nimekutana na mbunifu wa mavazi na ni maarufu na watu wengi wanapenda kuvaa mavazi yao, na hakika kila unayemuona anayevaa mavazi ya Mama Jadore kwa kweli anapendeza. Lakini kitu nilichokifuata kwake leo ni kuhusiana na tuzo ambayo ameipata. Tuzo inaitwa Excellent Achievement in Fashion, zimetolewa na Zikomo. Nafikiri kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi watu wengi walikuwa wanaonyesha kuna Ludiva, kuna Davina, kuna Winnie, na watu wengi wameweza kushinda. Lakini na yeye katika kwa upande wa wanamitindo basi yeye ni yuko peke yake na amejinyakulia tuzo hii. Tutaenda kuzungumza naye, na kama mnavyomuona nikiwaambia ni mbunifu mnielewe, maana yeye mwenyewe kwanza anapendeza, kila siku anapendeza. Hongera Mama Jadore.
Asante sana brother, asante.
Habari za siku.
Salama kabisa, mzima.
Nimeona tuzo, na hii tuzo umeipata sio ya kwako peke yako, ni ya Watanzania wote na watu wote ambao wanakuzunguka. Na sasa nataka kujua kwanza taratibu umepataje. Unajua kuna mwingine anaweza akajiuliza Mama Jadore amepataje hii tuzo? Ulifanya kutuma maombi kama wanavyofanya au ilikuwa nini?
Hapana. Kwanza kabisa sijatuma maombi wala nilikuwa siwafahamu. Nilipata tu email kwa mara ya kwanza. Nafikiri baada ya kuona kazi zangu wakanitumia email, wakaniomba interview, kwa hiyo tukafanya online interview ambayo ilikuwa ni kama miaka miwili kama kitu kama hivi. Kwa hiyo kuanzia pale tukawa in touch. Na kile ninachokifanya wanakiona, wananifollow Instagram. Kwa hiyo wakawa wanaona kazi zangu ninazozifanya, na kitu ambacho kiliwavutia zaidi ni kwamba walikuwa wananiuliza kwa nini yani wewe umeamua kufanya fashion lakini upande wa plus size. Nafikiri ndio kitu ambacho kilinivutia sana yule CEO wa Zikomo Award. Kwa hiyo tulianzia hapo kuongea, lakini mwisho siku nikakuta wamenitumia tena email ya kwamba nilikuwa nominated, na pia wakanitumia barua ya mwaliko kwenda kwenye tuzo za Zikomo Award. Mwisho wa siku ndo nikapata tuzo.
Hapo hapo kwenye utengenezaji wa nguo za plus size, unajua wengi hasa wanawake ambao wenye miili, wanawake wenye miili yetu kama wanavyotuona, wanakataga tamaa kuhusiana na nguo. Hasa unakuta mtu anataka kwenda kwenye harusi hawezi, kitumbo kimetokeza, mara kumembana, kumenini, na imekuwa tatizo. Lakini nahisi kama wewe umekuja kuleta ukombozi. Sasa kwenye hili ulifikiria nini? Kwa sababu watu wengi wanapenda sana kuvishonea vidada vidada. Mwingine anamwambia labda siku ya harusi au siku ya send off au siku ambazo anataka kufanya zile za muhimu, anaweza afunge hata miezi mitatu ili apungue.
Kwanza kabisa nilijifikiria mimi mwenyewe, nikafikiria Waafrika wenzangu. Sisi Waafrika hatuna miili midogo. Ukiona zile size ndogo, kusema ukweli ni za watu weupe, ni za wazungu. Sisi hatuna miili midogo. Ukimwona msichana ana miaka 12, 14, 16, akishafika 20 akiolewa akizaa mtoto mmoja ni mkubwa kama Mama Jadore. Kwa hiyo hizi nafikiri ndio nguo zetu. Hizi ndio sisi, yani this is we Africans. Kwa hiyo nilifikiria hilo na nikaliona wakati nikiwa pale Darling Harbour, Australia, ndio nilifanya kozi yangu pale ya fashion na yani ya swali zima la urembo. Niliona kampuni ya mtu mmoja ambaye alikuwa anatengeneza nguo za plus size, kwa sababu wa Australia ni wanawake ni wakubwa, warefu afu wanene. Alafu nikajiuliza hivi nyumbani kwa nini hakuna kitu kama hiki? Kwa hiyo I picked interest from there ya kutengeneza nguo za watu wanene. Lakini fashion is in me, nimezaliwa nayo. Yaani hii sio kitu ambacho nimesema labda nimechukua kwa fulani au namuiga fulani, hapana. Yaani fashion iko ndani yangu. That's me.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa nasikia jina la Jadore na nguo ambazo zilizokuwa watu wanavaa, mawazo yangu ya haraka haraka nilikuwa najua labda hauko Tanzania, na nafikiri pia na watu wengi walikutana na haya maswali. Unafikiri ni kwa nini?
Nimeshakutana na haya maswali, hata wateja wangu wengine wanakuja hapa wananiuliza wewe ni Mtanzania? Yaani au hata Instagram mtu anakuuliza are you from Tanzania or something. Lakini nafikiri ni kwa sababu tu kwamba nina exposure ya kutosha, kwa sababu nimeishi nje kwa muda mrefu, Kama miaka 15, na kozi yangu nilichukulia huko huko nje, na kwa sababu napenda fashion, hata wakati nilikuwa kule nje nilikuwa na jaribu kuchimba zaidi na zaidi. Kwa hiyo nimejikuta kwamba nina utofauti kidogo na designers wa Tanzania, kwa sababu labda wao hawajatoka nje ya Tanzania wakaona, au hawajapata exposure ya kutosha wakaona labda upande mwingine wa dunia ukoje kwenye fashion. Kwa hiyo wanachukulia tu vile vitu ambavyo wanaviona hapa na wanaenda navyo hivyo hivyo. Labda mtu unakuta ni design lakini anasema anataka tu kushona kanga au kitenge, lakini ukiangalia kwa upande mwingine hiyo, yani designing inachukua sehemu kubwa sana, sehemu kubwa sana, yeah. Nafikiri ndio kitu ambacho kinanifanya nakuwa tofauti na wanaona kwamba labda sio Mtanzania, lakini mimi ni Mtanzania Mchaga base.
Anajua kuisaka hela.
Ndio.
Jadore, hii ni tuzo yako ya ngapi?
Hii ni tuzo yangu ya nne. Hii ni tuzo yangu ya nne. Tuzo yangu ya kwanza kabisa nilipata tuzo ya Malkia wa Nguvu. Nikapata tuzo ya pili kutoka ya mwanamke, wanasema Women in Business, ambayo nilipewa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Alafu nikapata tuzo nyingine pale nchini Nigeria ambayo ilikuwa pia ni mambo ya plus size. Alafu ni hii hapa ndio ya nne ambayo imekuwa ni lifetime achievement. So yeah.
Katika watu ambao walikuwa wana nani tuzo ya Zikomo kupitia hiyo excellent achievement ya, kwa nini Watanzania hawakuwepo wengine ambao mlikuwa katika ushindani?
Actually tulikuwa Watanzania wengi, lakini ilikuwa ni kwenye upande wa Best Fashion Designer of the Year. Ndio tulikuwa tuko Watanzania wengi, ambayo hata mimi sikushinda ile tuzo. Ile tuzo alishinda Mkongo. Ni designer wa Kikongo ambaye ameshinda. Kwa hiyo hakuna Mtanzania aliyepata. Tulikuwa kama wanne watano wa Tanzania, lakini hakuna Mtanzania aliyepata. Kwa hiyo hata nilipokuwa nimekaa pale nilishakata tamaa, nikajua tu hapa ninywe wine yangu nikalale. Lakini kumbe nilikuwa nimewekewa kitu kikubwa zaidi. Hii tuzo kama nilivyosema ni tuzo ya heshima kwa kitu ambacho umefanya kwenye ile area yako, kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni tuzo ya heshima kwenye upande wa fashion and designing. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho wameona, ilikuwa haina ushindani, hii haina ushindani. Na ndio maana unaona tuzo yangu imeandikwa jina langu. Zile tuzo nyingine hazijaandikwa majina kwa sababu zile zilikuwa za ushindani, hawajui nani atakayeshinda. Lakini hii nafikiri nilikuwa nimeshaandaliwa, ni tuzo ambayo ya heshima, ambayo kama nilivyokuambia zilikuwa ni tuzo tatu tu, ambayo moja nilipata mimi, na upande wa muziki alipata Awilo Longomba, na upande wa South Africa alipata mama mmoja anafanya mambo ya humanitarian. Yeah.
Sasa kama nilivyosema, tuzo ni ya kwetu sote, na maana ukipata tuzo na wakaiwakilisha Tanzania, na maana ni kama tumejiwakilisha wote. Sasa wewe una watu wako, unamaanisha kwamba madesigner wenzio, watu wengine ambao wanashughulika sana na mambo ya mitindo na urembo. Baada ya kuja na hiyo tuzo, kuna mtu yote alikutafuta au mwingine alikuja kufungua hapo champagne mlangoni kukupongeza kwa sababu ni kitu kikubwa?
Kwa kweli kwa upande wa fashion sijaona hata mtu aliyenipongeza. Actually napenda kuwa mkweli. Kwa upande wa fashion zaidi ya Kati Collection ambayo tulikuwa naye kule, amenipongeza mara nyingi nyingi na kunitumia messages na nini. Kiukweli sijaona. Labda hawajajua kama nimepata tuzo.
Sasa tukija kwenye kabisa uhalisia, unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu kama umefanya kitu kizuri Jadore na umeweza kupata tuzo, nilitegemea basi madesigner wengine watu wangekuja basi mshare idea kwamba hapa tulifanya hivi, nifanye hivi. Unafikiri labda ni kwa nini?
Nafikiri tu labda wako busy. Labda wako busy au sijajua, au labda hawaamini kazi zangu. Kwa kweli sijui, lakini labda watakuja, tuwape muda. Au labda watanipongeza. Yeah, mimi nafikiri hivyo.
Sasa tukija kwenye kidogo kwenye kazi ambazo unazifanya, mara nyingi pia watu kama ulivyosema, unajua wanasema kizuri mara nyingi kinajiuza. Mara nyingi kazi zako zimeanza kuonekana, yani watu Jadore, kama nilivyokuambia, kujua kama Jadore ni yuko Tanzania, vile ulivyoanza kushona nguo za Kajala vile akienda watu wakaanza Jadore, Jadore, Jadore. Sasa na naona pia baadhi ya master wengi wanakuja kufanya kazi. Sasa lakini kuna changamoto fulani hivi wanasema wengine kwenye master Kwamba mtu akija vile ukitaka kumshonea nini, unakuta watu wengine wanakopa, wengine bure bure. Sasa kwenye hii wewe vipi? Changamoto unakutana nao vipi? Kwa sababu kama umejulikana na watu wengi wanakuja kushona nguo hapa.
Unajua kila biashara ina principle. Na principle yangu mimi hapa kwangu hakuna star wala asiyekuwa star, wote ni wateja. Ustar wako unaisha pale mlangoni, ukiingia humu ndani ni mteja. Kwa hiyo sinaga ile ya kusema eti namshonea star unitangazie, wewe umenijuaje? Kwa nini nije kushonea unitangazie? Hiyo ni kutoku kusapotiana kwenye biashara. Kwa sababu kama wewe ni star, acha niwe fan wako, na mimi kama nashona basi uwe mteja wangu. Kwa hiyo huwa sina hiyo. Na ukiwauliza huko nje watakwambia yule mama ni mkaks. Hafanyagi kabisa hivyo vitu. Kwa hiyo sinaga hizo za ustaa. Yaani ustaa ni wa kwako, kaa nao kule, lakini ukija hapa ni mteja wangu na kuhudumia kama mteja wangu na kuheshimu kama mteja wangu na kupenda kama mteja wangu. Kwa hiyo sina hivyo vitu vya ustaa. Na kwa wale marafiki zangu nimejitahidi sana kuweka urafiki mbali na biashara. Kwa hiyo urafiki wetu unakuwa ni baada ya biashara. Lakini ukija hapa ofisini kwanza si handle hivyo vitu. Mimi na handle tu upande wa kudesign, lakini kuna timu yangu hapa ambao wana handle vitu vya kuuza nguo au hivyo. Lakini mimi natoa ushauri na nachora nguo, nabuni nguo hivyo, lakini sihangaiki sana na wateja kwa sababu watu wote almost ni marafiki zangu. Kwa hiyo sasa nikishakuwa na marafiki tutakuwa sina tena biashara. Yeah.
Kabla ya kuendelea, pia kuna shida sasa hivi unakuta mtu kavaa nguo, hata ni star, mstar tu mkubwa amevaa nguo. Sijajua wananzengo wa Instagram wanachimba wanachimba, wanakuja kukuta ile nguo ni ya designer fulani. Ingawaje labda designer ame design vizuri yeye, lakini unakuja kukuta ni ya designer mwingine wa nje. Kwako wewe hii vipi? Wewe nguo zako ni kwenye kichwa chako mwenyewe au kuna namna unapita kwenye mitandao?
Okay. Unajua kwenye upande wa fashion there's nothing new. Hakuna kitu kipya kwenye ulimwengu wa fashion. Ni kwamba tu designer huyu anakuja tu na idea kwamba hii ilikuwa ni mkono mrefu, mimi nitafanya mkono mfupi. Hii ilikuwa ni labda kola yake ilienda hivi, mimi nijaribu kufanya hivi. Tunabadilisha vitu vidogo vidogo. Actually fashion is just the same thing over and over. Yaani tunaongeza creativity ndogo sana ambayo inaweza kubadilisha muonekano mzima wa gauni. Kwa hiyo hiyo isikutishe sana kwamba yani ni designer huyu kashona afu mwingine kashona. Unaweza kukuta yule kaeka zipu ya blue ameweka ya kijani. Yeah.
Tukielekea mwisho Majadol, mwisho wa maswali yetu ni kwamba kama tulivyosema, wateja wengi wanakuja, master wengi wanakuja, lakini pia kwa sasa hivi watu wengi wanamjua star sasa hivi ni Kajala mara nyingi kwa sababu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unamzungumziaje? Ni mteja wa aina gani? Lakini hata kama ana deni amebakisha huku tuambie, maana ndio kazi yetu. Ili alete.
Hapana. Actually, kama unavyosema au watu ambao unawaita ni mastar, nafanya nao kazi wengi sana, wengi sana wanakuja, lakini kiukweli kabisa wale star ambao hawana mbambamba ni wateja wangu. Na ukimwona Kajala nimekuwa naye kwa muda mrefu ni mteja wangu. Pia kuna Irene Uwoya, mteja mzuri sana, mteja wangu pia. Wako wengi wengi, kina Ruby, kina nani, wako wengi, kina Winnie. Winnie amekuwa mteja wangu for almost 4 years. Kwa hiyo ni ukiona na Mama Jadore anafanya kazi na star yoyote au mtu maarufu yoyote, sio kwa sababu mimi huwa sitafutagi jina kiukweli, mimi natafuta hela. Kwa hiyo kama hujaleta hela, umeleta ustar, utarudi. Kwa hiyo hapana, Kajala ni mteja mzuri sana na amesupport sana Jadore. Naweza nikasema kuna mchango mkubwa sana wa Kajala kuanzia nashonea nyumbani. Amekuwa akisupport sana nguo zangu nyingi sana alikuwa anavaa kanisani. Kwa hiyo amesupport sana. Irene Uwoya also, she's a very good client kiukweli kabisa, na kuna mchango wake mkubwa sana kwenye Jadore na wengine na wengine ambao siwezi kuwataja, mpaka wanaume na washoneaga ambao ni mastaa pia ni wanamuziki. Hata Zuchu nimeshamshonea. Ninakumbuka ilikuwa ndo alikuwa na launch EP yake sijui kitu kama hivyo, alivaga nguo moja nyeupe kubwa sana kama ilikuwa yani ilijaa hapa pote. Nilitengeneza hapa. Kwa hiyo star yote
Kwa mfano hiyo nguo unasema ya Zuchu iligharimu kiasi gani? Samahani, nataka kujua. Maana ni kweli naikumbuka, ni nguo ambayo ilijaa, yani ni kubwa.
naruhusiwa kusema kweli bei ya mteja aliyolipa.
Lakini si ni bei yako ambayo ipo.
Ya, nafikiri ilikosti, nafikiri Diamond alinipa milioni 3.
Ambayo aliolipa ni Diamond.
Yani, Diamond kwa sababu alimtuma stylist wake ambaye alikuwa ni Noeli, na alikuja kwangu tukakaa chini tukazungumza, lakini nafikiri nguo iligharimu milioni 3 kwa sababu it was really big. Tulitumia fabric kubwa sana.
Okay, mwisho kabisa Mama Jadore, unawaambia nini hasa madesigner wenzio, lakini pia watu ambao wanakuzunguka karibu na wasichana ambao wanapenda sasa kuwa kama wewe na kusimama vizuri kama wewe, kuwa na nguo nzuri kama hizi tunavyoziona hapa dukani?
Asante. Kwanza kabisa ngoja nianze na designers wenzangu. Kwanza nasema hii tuzo ni yetu wote, na naomba pia muongeze nguvu na bidii kwenye kile unachokifanya, na amini na simamia kile ambacho unakifanya. Usikubali mtu akwambie kwamba huwezi, lakini hakikisha unafanya kile ambacho unakipenda. Na kwa timu yangu ya JADORE nataka niwashukuru sana kwa sababu hii kusema kweli ni ya JADORE, na nitatafuta siku kabisa ambayo tutakuwa na party yetu, nyama choma nini, tutapop champagne, tutajipongeza wenyewe kwa sababu najua ni kiasi gani ambavyo tunakuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunagombana, tunapatana, ili mradi tu nguo ya mteja itokee vizuri. Na kwa wale wateja wangu, asanteni sana kwa kuniamini, kwa kupenda kazi zetu na kutusupport. Tunaomba muendelee kutusupport, asanteni sana. Na kwa serikali pia tunasema asante sana kwa support yenu. Mama Samia unaupiga mwingi sana. Asante sana mama, na kazi iendelee.
Tuendelee basi kuifurahia tuzo kama mwenyewe alivyosema. Tutaandaa kapati fulani hivi, watu watashangilia, hata wale wengine ambao hawajaoa, lakini wote atawaita kwa sababu ushindi ni wote, ushindi ni wa nyumbani na sio kwa sababu katoka na ushindi Zambia kaja nao nchini Tanzania. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.